Yanapitiliza. Yakitaka kusogelea Tanzania, wako watu wanashambulia. Nimewaambia hawa watu mlioitwa kwa jina la Bwana, mkijinyenyekeza mkafuata utaratibu wa Bwana kwamba siku ya Ijumaa watu wote wako wanamlilia Bwana, siku ya kina mama watu wameingia, siku ya Ijumaa ngapi hiyo? Wanamlilia Mungu. Watu Bwana atawaponya, Bwana atasikia kilio cha watu. Haleluya! Bwana anapenda kusikiliza machozi ya watu wa Mungu. Bwana anapenda kusikiliza matatizo yenu ni namna gani. Muombe Bwana atatusaidia. Haleluya! Ulimi, ulimi. Amesema unautia mwili unajisi. Ulimi. Watu wengi wameshindwa kuzuia ulimi. Na ndio maana amesema ulimi hakuna wa kuufuga. Ila ukiwa na Yesu utakufuga. Amen. Asifiwe Yesu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hebu ulimi wako umekuathiri kiasi gani? Ulimi wako umefanya mambo mangapi? Inawezekana umeharibu, inawezekana umesema vibaya. Ulimi huu unauma, ulimi huu unalaani, ulimi huu unaweza ukakukosesha. Na kuuliza ni mara ngapi umeutumia ulimi wako vibaya. Huwa kuna desturi moja ya shetani, hata mtu kama anasikia kuhukumiwa ndani, shetani anamwambia tulia hapo hapo, tulia. Leo ninataka niombe na watu wote ambao watakuwa wamenyosha mikono yao ili Mungu atembee katikati yao. Na baada ya kumaliza kuomba maombi ya jumla, nitaomba kwa ajili ya wagonjwa wote ili Bwana awafungue katika taabu na shida walizo nazo. Wangapi wako tayari Yesu awatembelee asubuhi ya leo? Kama uko tayari, piga kelele ukishangilia kumwambia Bwana, Bwana naomba leo ushuke kwa ajili yangu. Leo naomba Bwana uniponye katika maisha yangu. Leo naomba Bwana unisaidie. Haleluya. Nimekuambia shida zaweza kuja, lakini usiogope shida. Inawezekana umewakosesha watu, inawezekana umezikosa mbingu, lakini Yesu yuko katikati yako. Bwana Yesu atusaidie. Napenda watu wote wanaopenda kuomba pamoja na mimi msogee mbele hapa. Sina kukupa sala ya toba wala nini. Wapenda kuongea na Mungu wako. Najua ile. Kwa nini tuzikose mbingu? Hiyo haki unayoitafuta utaipata kwa Bwana. Nimesema neema peke yake ndio inayotusababisha tuje kwa Bwana. Maungamo makubwa ya namna hii na kumwijilia Mungu wako siku za ujana na uzee wako yatosha, yatosha, yatosha. Kama nilivyokuambia, nilipomuona huyo baba akielekea katika sehemu isiyofaa, machozi yalinitoka. Nikajiuliza, Mungu wangu, kwa namna hii tusaidie ulimwengu wote. Na naona kundi hili ni kubwa sana, kila mmoja ndani ya moyo wake, kila mmoja jinsi Mungu alivyomuita. Oh, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu pasipo kujizuia. Yesu atembee katikati ya ulimi wako. Hata Isaya alisema, ee Bwana Mungu, tazama mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Mpaka alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Baba, ungama na kundi hili Baba, ungana na kundi hili Yesu, kila mmoja kali ya kupaza sauti yako ukimwambia Mungu aingie katikati ya maisha yako, umwambie Mungu atengeneze mambo yako, Mungu ninakuomba usaidie familia za watu hawa, usaidie familia yangu pia mimi, usaidie kila mmoja, maana Bwana tunakuhitaji wewe. Wewe usipohusika katika familia zetu, tunayofanya kazi bure. Ewe ingia katika wale kila mmoja, utusaidie Bwana. Sisi ni viumbe dhaifu, lakini Yesu kwa katikati yetu. Ni nani Baba ambaye ameona utukufu wako? Ni nani ambaye ameona kazi yako? Watu wao ni mali yako. Hebu tupokee tunazohitaji. Hebu Bwana tuone tunazohitaji. Yesu, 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 Yesu. Tutembelee Baba, tembelea kundi lako hili. Ninajua wewe kwa kila mmoja, hata aliyekuwa amekata tamaa asikate tamaa tena, hata aliyekuwa amedhoofika asidhoofike tena. Mungu upo, Mungu upo, maana unatulinda usiku na mchana. Naomba utuhurumie Bwana, utusamehe Yesu, utusamehe kila mmoja Baba, maana haki yako yatenda kazi. Oh, tuko mikononi mwako Jehova, tuko mikononi mwako Jehova, utusaidie, utulinde na kutupigania Bwana. Ondoa vizuizi vyote vya shetani, ondoa vikwazo na matatizo katika maisha yetu. Angalia machozi ya watu wako, angalia Bwana Yesu kutoka hapo ulipo. Muangalie kila mmoja Baba, anakuhitaji wewe. Maana huu ni wakati mzuri, ni wakati ambao Bwana Yesu unawajua watu wako, ni wakati ambao unaangalia Bwana, angalia binti yule, angalia mpendwa yule, angalia kila mmoja ambaye amekuja mbele zako. Ninavunja na kuharibu kila ngome yoyote, kila mawazo mabaya, yule adui aliyewaingilia watu wako atake kulitawanya kanisa, ameshindwa kwa jina la Yesu, ameshindwa kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru upo, Mungu nawaona watu wako. Yesu, Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo. Oh, libarikiwe jina lako, ubarikiwe Jehova, ubarikiwe Mungu ujaye kwa jina lako. Baba tusaidie, wewe pitisha huruma kwa ajili ya kanisa lako, uwape nguvu ya kushinda, uwape nguvu ya kushinda dhambi. Roho Mtakatifu usiwapungukie, ushuke juu ya wanao wa kike na wa kiume. Bwana Yesu, utengeneze maisha yetu. Tumekuona wewe ukitenda miujiza mikubwa. Ondoa aibu, ondoa aibu katikati ya watu hawa, ondoa Bwana maneno yanayozunguka. Ninajua Mungu upo, Mungu upo, Mungu upo, Mungu upo. Neema na baraka ziko kwa mchao, neema za Bwana ziko kwa mchao. Ni nani atakayesimama? Hata ndoa iliyokata kunung'unika Bwana, umewanusuru watoto wao, umenusuru mji huo. Hata aliyekata tamaa kwa kusikia maneno ya ajabu. Ee Mungu, tengeneza watu wako. Ee Mungu, tengeneza kanisa lako. Ninajua Yesu upo, Yesu upo. Upokee uzima mwanangu, upokee uzima watoto wa Mungu, upokee uzima mahali ulipo, upokee neema ya Bwana, upokee uzima neema ya Bwana. Ikishuka katikati yako, ikishuka moto na neno, akikufanikisha. Wewe ni Mungu wa pekee, ni Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda. Mungu mahali ulipo katika kiti changu, usikilize Bwana, usikilize maombi yao, usikilize Bwana walipo. Wewe ni Jehova ile, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Bwana, kumbuka watu wako, kumbuka kanisa lako, ukumbuke familia yetu, ukumbuke watoto wetu, ukumbuke wote wanaokaa, wajukuu na wote na vizazi tulivyo navyo. Upendo wako ukarudi, upendo wako ukarudi, asiwepo kumdharau mwingine. Yesu, rudisha upendo wako. Oh, God, yes, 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 Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo. Oh, Yesu Baba, lisaidie kanisa lako, saidia watumishi wako, Roho wako Mtakatifu asiwaache wala kuwapungukia. Neema yako wawe wepesi katika maneno yako. Bwana Yesu, ukashuka katikati yao ukiondoa dhiki na tabu na mateso juu ya maisha yao. Mwangalie yule baba alianza vizuri, sasa haonekani. Mwangalie yule baba alianza vizuri, yuko wapi Yesu? Yuko wapi? Yuko wapi? Hizi ni dhahabu zako Yesu Kristo, hawa ni watu wako Yesu Kristo. Baba, ninakuomba Baba, ninakusihi, ninakusihi Baba uliye mbinguni, Ninakusihi kwa ajili ya kanisa lako, ninakusihi Baba, ninakusihi Yehova, usiwapungukie Bwana, usiwaache. Neema yako iwafunike, baraka zako ziwafunike, upendo wako uwafunike, wape kuona, wapate kuona neema yako ni ya ajabu sana. Oh, asante Yesu, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Ni nani aliyajua haya? Ni nani angejua siku ya leo? Wewe watosha. Wewe, mimi ni kiumbe kidogo sana, lakini mambo yako ni makubwa. Waweza kuwasha dunia nzima, waweza kuleta fitina, waweza kuleta mambo machafu, lakini Yesu onekana katikati ya watu wako, lakini Yesu onekana katikati ya wanao, lakini Yesu onekana ukitenda miujiza. Yesu upo, Yesu upo,